Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kwamba mfuko huu hauna, sheria hii haina ubaguzi, lakini mimi nasema ina ubaguzi. Kwa sababu iweje sheria ipingane na katiba? Katiba imetutambua sisi wa viti maalumu na wabunge wa majimbo sote ni sawa, tuna haki sawa, tunafanya kazi sawa za kuiletea maendeleo nchi yetu hii. Iweje leo useme haina ubaguzi? Sasa swali ni hili. Je, ni lini sheria hii italetwa hapa bungeni ili tuirekebishe tupate haki sawa sote, wabunge wa majimbo na wabunge wa viti maalum, kwa sababu sote tunafanya kazi sawa. La pili, kwa kuwa wabunge wa viti maalum tunafanya kazi zaidi kwa sababu sisi tuna hendo mikoa, lakini wabunge wa majimbo wanakuwa na majimbo. Jimbo liko kwenye mkoa, sisi tuko kwenye nini? Mkoa mzima tunafanya kazi za maendeleo, lakini tunatumia hela zetu za mfukoni. Tukipata posho, tukipata mshahara ndio tunatumia, serikali haituhurumii. Mheshimiwa Mwenyekiti, je, ni kitu gani chenye kigezo muafaka ambacho amekisema naibu waziri kati ya jimbo na mkoa? Upi wenye kigezo ambacho kinakubalika? Watu wengi, sijui jimbo mkoa ni mkubwa zaidi anavyosema kuliko jimbo.
Mheshimiwa Faida,
Swala ndio hapo, anipe kigezo hicho, bado hajaniambia kigezo.
asante. Mheshimiwa Waziri, swali la msingi tunafanya kazi sahihi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la dadangu makini Faida Mohammed Bakari kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nimesema kwa sababu sikusema mimi kama Jafo, nimesema kwa mujibu wa sheria. Na bahati nzuri mnafahamu ndugu zangu kwamba sheria hii ilitungwa humu bungeni na sheria hii ilipata msuguano mkubwa sana. Na ndio maana ukija kuangalia ni kwamba sheria hii hata swala zima ya vile vigezo vilivyotengwa, ndio maana inaitwa sheria ya mfuko wa jimbo. Kwa hiyo kama itaonekana kwamba nini kifanyike, hayo sasa ni mawazo mengine, kwa sababu lazima tufahamu, kwa sababu kuna wabunge wa majimbo, kuna wabunge wa viti maalum kutoka mikoa, alafu kuna wabunge wengine wanateuliwa na rais, manake wanazungumza Tanzania nzima. Kwa hiyo lazima kama tukitaka tufanye tafakari hiyo, na kutakuwa na wabunge wengine ambao wao wanahudumu Tanzania nzima. Kwa hiyo hii ndio maana nimesema lazima hapa sasa, kama ikionekana bunge hili ndio lina dhamana la kutunga sheria, ikionekana jambo hilo linahitajika lifanyike, bunge litafanya maamuzi sahihi. Lakini tufahamu vile vile hata mkoa hauwakilishwi na mbunge mmoja. Inawezekana mikoa mingine ina wabunge wa viti maalum 7. Ndio maana nasema jambo hili linatakiwa lifanye needs assessment yote kwa ujumla wake kupata maamuzi kama ni taifa.
Asante. Waheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru, ndio maana nimesema dadangu Faida Bakari kuna sehemu ya pili alisema wabunge wanatumia fedha zao. Na mimi naomba niwaambie sana, hasa na wabunge wa majimbo, fedha za mfuko wa jimbo sio fedha za kwenda kugawa kama zawadi. Fedha za mfuko wa jimbo zinapita katika akaunti maalum na zina wajumbe maalum, akiwepo afisa mipango ni katibu wa mfuko wa jimbo. Na fedha ile inaingia mara moja kwa mwaka na kamati inafanya maamuzi kutekeleza miradi. Fedha ile sio kwa fedha ya kuingia mfukoni kwa mtu kwenda kutoa sadaka.
Katika mgao wa mwisho wa fedha hizi za kuchochea maendeleo ya jimbo, baadhi ya majimbo nchini hapa likiwemo na jimbo la Bariadi, mgao wake wa kisheria ambao umetajwa na Mheshimiwa Waziri katika majibu yake, mgao wake haukuzingatiwa. Majimbo hayo likiwepo na la Bariadi walipewa fedha pungufu kinyume na vigezo hivi. Je, serikali iko tayari kusahihisha dosari hiyo?
Baadhi ya majimbo fedha kuwa pungufu zaidi, na hasa katika mkoa wa Mwanza. Nikifahamu kwamba mkoa wa Mwanza ulikuwa umeathirika kwa kiwango kikubwa sana, lakini mgao ule kipindi kile ulitokea kwa sababu bajeti yetu ilikuwa inalenga bajeti ya majimbo ya mwanzo.
Kwa hiyo majimbo mengine yaliyoongezeka kutoka majimbo 189 mpaka 220 ikasababisha zile fedha zikawa na mgao mdogo. Lakini hata hivyo kulikuwa na makosa kimahesabu ambayo ofisi yetu ilitoa maelekezo kwa marasi kwamba zile fedha ambazo baadhi ya majimbo yaliongezewa zirudi katika maeneo kwa marasi wa mikoa, lengo kubwa kufanya usahihisho kwa bajeti ile ya mwaka 2016 2017. Lakini hata hivyo katika bajeti yetu ambayo tumepitisha juzi ya mwaka 2017 2018, naamini tumeshafanya marekebisho makubwa na wajimbo wote tarajieni katika bajeti ya mwaka huu unaokuja imefanya mazingatio ya ongezeko la majimbo mapya haya ambayo mimi na imani hatutakuwa na shida tena huko tunakokwenda.
Huu mfuko wa jimbo ni mzuri tangu mara ya kwanza, una matatizo. Kuna majimbo mengine na tujimbo tungine. Huu mfuko hauwezi kufuta kwa sababu kuna wabunge wengine kama viti maalum. Mzee wangu asema majimbo yenyewe yanatoa 30 40 kata 10 jimbo. Kwa hiyo nasema, napendekeza mimi usimamishe kama nizungumza mara ya kwanza, wafanye tathmini upya, wagawe upya kutokana na idadi ya watu na ukubwa wa majimbo. Swali, wabunge viti maalum hawaruhusiwi kupata mfuko wa jimbo na wasitegemee kuzipata, kwa sababu mimi mbunge wa jimbo ndio nastahili kupata ile mfuko wa jimbo.
Tulipokuja hapa bungeni, mimi na wewe tulikula kiapo kimoja. Tofauti yetu ilikuwa kwenye majina. Mimi nilitamka Esther Michael Mmasi na wewe ukatamka jina lako kadri ilivyo kwenye kumbukumbu za bunge hili. Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye maslahi ya kibunge hususan katika payroll ya bunge, sote tuna maslahi sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu hapa yametoka kwamba hawa wenzetu kupitia mfuko wa jimbo wanafanya kazi za wananchi. Sisi ni akina nani na tunafanya kazi za nani? Hatufanyi kazi za familia zetu, tunafanya kazi za wananchi hawa hawa.
Pamoja na kutokupewa mifuko ya jimbo, lakini pia hatuingii katika kamati za fedha kwenye halmashauri zetu. Na jambo hili tumeshalisema muda mrefu. Kwa nini serikali inakuwa na kigugumizi kuruhusu wabunge wa viti maalum katika halmashauri tulizowapa tusiingie katika kamati ya fedha?
Kwa kuwa fedha za mfuko wa jimbo pale ambapo zinaingizwa kwenye akaunti kwa upande wa Tanzania bara, kwa upande wa Zanzibar zinachukua karibu miezi 4 mpaka 5 kutokana na mlolongo ulivyo mrefu ambapo fedha hizi zinaingizwa katika akaunti zetu za majimbo ndani ya wabunge wa visiwa vya Unguja na Pemba. Ningependa kumuuliza Mheshimiwa Waziri, je, ni sababu zipi za msingi zinazopelekea kwamba fedha zinapoingia katika akaunti katika majimbo ya Tanzania bara zinachukua miezi 6 kwa upande wa Tanzania Zanzibar? Je, nini kifanyike ili fedha hizi ziweze kufika kwa wakati kama zinaingia upande huu?
Kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kwamba pesa zile za jimbo huwa zinaenda kutumika kwa wananchi, na kwa kuwa wabunge wa viti maalumu wanafanya kazi na wananchi hao hao, na kwa kuwa tumelisema swala hili kuanzia mwaka 2011 mpaka leo hii, na serikali bado ina kigugumizi, bado inaona ugumu kuwapa pesa wabunge wa viti maalumu, huenda bajeti ya serikali haiko vizuri. Je, Mheshimiwa Waziri atakuwa tayari sasa kwa nia njema kabisa ya kusaidia wabunge hao wa viti maalumu, walau kila mbunge wa jimbo husika, kwa mfano kwangu mimi na majimbo 11, kila mbunge wa jimbo husika walau wakakatwa 10% ya mfuko wa jimbo kakaa kwa mkurugenzi.
Waheshimiwa, swali hili limechukua dakika 20. Naweza tukaamua tukaenda nalo hili moja tu leo. Mheshimiwa Waziri.
Swali hili linahusu mfuko wa jimbo na waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mmasi, Mheshimiwa Munde na wengine wengi wabunge wa viti maalum wanataka na wao wapate mgao wa fedha za mfuko wa jimbo. Lakini swali hili sio kwamba linaulizwa kwa mara ya mwanzo leo. Limekuwa likiulizwa na mara nyingi tumekuwa tukitoa majawabu. Majawabu maarufu ambayo tumeyatoa kwamba tutakwenda kushughulikia, tuone utaratibu wake, lakini kila tunaposhughulikia tunapata ugumu kwa sababu mfuko huu umezaliwa kwa mujibu wa sheria. Na sheria yenyewe inaitekeleza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mfuko wenyewe unaitwa mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo. Na kwa hivyo kuupa jina jingine lolote lile ni kazi ngumu kweli. Na humu ndani kuna wabunge wa majimbo, kuna wabunge wa viti maalum, Kuna wabunge wa mikoa, viti wa mikoa, kuna wabunge wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais. Lakini bunge hili hili likitambua kwamba wabunge wa aina hizi zote wapo, lilitunga sheria ya mfuko wa jimbo. Kwa hiyo mimi hapa kwenye instrument yangu kwa mujibu wa sheria nilizopewa kuzisimamia, nina sheria inayosema nitasimamia mfuko wa jimbo, haisemi vinginevyo. Na ndiyo maana kwenye jibu letu la msingi tumesema kama bunge litaona vinginevyo, swala hilo litakuja kwa utaratibu mwingine, lakini kwa sasa mimi nasimamia mfuko wa jimbo.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na mimi nasema Mheshimiwa Mwenyekiti, hata wale wabunge waliokuwa wanadai sana mfuko huu, waliokuwa wabunge wa viti maalum, walipopata majimbo na wenyewe msimamo wao umebadilika. Ni kwa sababu ya majukumu anayeyapata mbunge wa jimbo.